Saumu yetu. Katika ulimwengu wa sasa kuna matatizo ya chuma ulete. Wengi wafanyabiashara wakubwa wakubwa na wadogo wadogo katika kazi zao wanapoteza pesa bila kufahamu, sivyo? Ndivyo kweli. Nimeona darasa hii nizungumze kwa faida ya kupambana na chuma ulete, kupoteza pesa bila kujua zinakwenda wapi. Sawa, hili ni tatizo, kama halijakukuta utaona kawaida, lakini watu wanapoteza pesa bila kufahamu zimekwenda wapi ghafla kwenye biashara zake. Kwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe utulivu wa dakika 10 tu zinatosha, 10 15, tupeane faida juu ya namna ya kuzuia shari kama hiyo ili usipate maharibiko, lakini utapata na faida zinginezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sabbih isma rabbikal a'la, sabbih isma rabbikal a'la, msabbih Mola wako kwa jina lililo juu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana jina ambalo ndiyo jina kubwa kuliko majina yote, na amependelea kwamba utapotaka kufanya tasbihi ufanye tasbihi biismi rabbikal a'la, kwa jina la Mola wako lile lililo juu sana, tukufu sana. Sawa, sabbih isma rabbika al-a'la, kuna jina la Mwenyezi Mungu liko juu sana na ni jina tukufu, lakini asili yake ni jina la moto, ni jina la moto. Jina hilo ndio umepewa mitume wote utume kupitia jina hilo. Jina hilo al-a'la ambao Mwenyezi Mungu amesema sabbih isma rabbikal a'la, msabbih Mola wako kwa jina lililo juu sana. Ndio Mwenyezi Mungu katumia kuumba viumbe wake kupitia jina hilo. Yaani mambo yote makubwa mbingu na ardhi ameumba kupitia jina hilo al-a'la, kwa jina lake yeye, na ndio jina pekee tukufu kuliko majina yote. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Qad aflaha, hakika amefaulu, man tazakka, yule ambaye atakayojinusuru, atakayojisafisha. Hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anaelezea kwamba ili jina hili lifanye kazi vizuri, usiwe mchafu wa roho, usiwe mchafu wa vitendo, usiwe mchafu wa kiwiliwili. Ukiwa ni msafi, kad aflaha man tazakka, amefaulu yule atautumia jina hilo baada ya kuwa yeye amejisafisha. Kwa maana kwamba jina hili ukitaka kulitumia ikusaidie kukukinga na wachawi na chumaulete na balaa zote, kwanza uwe msafi. Qad aflaha man tazakka, alafu akasema wa dhakara asma, ndio ulitaje hilo jina la Mola wako, fasalla, alafu usali. Kwenye Qur'ani utamwona Nabii Musa alipopewa utume, alipoona moto kwenye Jabal Turi Saina, kwenye mti, aliposogea pale akaambiwa ikhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu vyako, uko sehemu tukufu. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata lidhikri. Yani swala imeambatanishwa na utajo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kumtaja, kabla ya kuswali umtaje Mwenyezi Mungu, na baada ya kusali umtaje nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Mwenyezi Mungu alipotuambia katika surati Al-Jumaa, idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah, mnaponadiwa adhana ya siku ya Ijumaa, kwanza muende mkamtaje Mwenyezi Mungu. Na mimi nakwambia Mtaje Mwenyezi Mungu, wadhkuru sma rabbika wasalla, umtaje kwa jina la Mola wako lile lililo juu zaidi. Sijui jina gani. Tena Mwenyezi Mungu anasema fa idha qudiyatis salatu, hata mkimaliza swala sio kukimbia, fantashiru fil ardi, nendeni ardhini mkatafute riziki zenu. Lakini Mwenyezi Mungu akamalizia wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mumtaje Mwenyezi Mungu sana mtafaulu. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, yule ambaye atausafisha moyo wake akatumia jina hili, mtu huyo na akawa ni mwenye kudumisha swala, wallahi alazim atafanikiwa sana. Ni jina gani? Ni jina gani? Jina hili ni lile Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako nalo ni bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim ina faida kubwa na hatuwezi kumaliza. Toka nilianza kuizungumzia bismillah katika darasa kule pala mpaka leo hatujaimaliza. Labda nigusie sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim ndiyo kinga ya kuzuia chuma ulete, kwa sababu ndani ya bismillah kuna ismullahi aljalal, jina ismullahi dhat, jina la Mwenyezi Mungu ambao ni Allah. Bismillah ndio Allah. Jina Allah ndiyo jina tukufu kuliko majina yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile sifa zake. Utasikia khalaqa Allah, khalaqa Allahu samawati wal ard, Mungu kaumba mbingu na katumia ismu Allah. Tuko pamoja? Kwa hiyo katika Bismillahir Rahmanir Rahim kuna ismu Allah. Ili Allah ni ismu nariya, ni jina lenye asili ya kuunguza, lina moto. Kukiwa kuna uchawi katika mwili wako, kukiwa kuna uchawi kwenye chakula, ndiyo maana tunaambiwa ukisema Bismillahir Rahmanir Rahim, shetani anakuwa mdogo kama nzi, kama mbu. Yaani ukisema Bismillahir Rahmanir Rahim kwenye chakula, wakati unakula, wakati unaingia nyumbani kwako, wakati unatoka unaingia kwenye gari, basi shetani anakuwa ni mkubwa, lakini hugeuka kama mbu, alafu anakimbia, anakuwa dhaifu. Mwenyezi Mungu anasema wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallau ala adbarihi nufura. Ulama wametafsiri aya hii katika surati Bani Israila ni bismillahi rahmani rahim. Wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani, utaposema bismillahi rahmani rahim katika Qur'ani, basi wahdahu wallau ala adbarihi nufura, mashetani huwa wanakimbia. Mashetani hawapatani na bismillahir rahmanir rahim, na wale wanaoiba pesa katika biashara ni wanatumia majini mashetani. Kwa ukiingia kwenye biashara yako, kaa useme kwanza bismillahi rahmani rahim, hapo utakuwa umepata vitu vingi sana. Kwanza umeweka nia ya kujikinga na shari za kupoteza pesa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia bismillahir rahmanir rahim kuwa ni jalbu, kwa sababu katika ile ismu Allah kuna jina la pili Ar-Rahman. Ar-Rahmani ni jina lenye kufungua riziki. Ukisema bismillahir rahmanir rahim katika biashara yako utakuwa umeweka kinga kwa Allah, na Ar-Rahmani utakuwa umefanyaje? Umefungua nini? Riziki. Bismillahi hii Rahmani ambayo iko katika bismillahir rahmanir rahim, hii Rahmani ina siri ya jalbu, kuvuta kilicho mbali, kuvuta kilicho mbali. Tuko pamoja? Na ndio maana ukisoma Qur'ani, kama wasomi wamo, mnajua wako wengi, rudi katika surati Banu Israili aya za mwishoni, wa bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazal, shuka pale utakuta Mwenyezi Mungu anasema kulidullaha au du'ur rahman, muombeni Allah kwa jina la Allah au du'ur rahman, au muombe kupitia jina la nani?
la Rahman ayyaman tad'u falahu al-asmaul husna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameambatanisha kumuomba dua Mwenyezi Mungu kwa majina mangapi? Mawili. Qul ud'u Allah, muombe kupitia ismu Allah au ud'u Rahman. Ukitaka mambo ya mambo mengine tumia nini? Ar-Rahman. Soma sana Ar-Rahman. Kwa ukisema bismillah Rahmani, ujue umefanya mambo makubwa sana. Ndio maana utaona Nabii Suleiman alikuwa akitembea na upepo sehemu ya kwenda miezi miwili, yeye anatembea mchana mmoja, kwa sababu ya siri ya bismillahir rahmani rahim. Na ndio maana sisi umati Muhammad na sisi tumelazimishwa tuitumie bismillahir rahmanir rahim, na ikawekwa katika kila sura isipokuwa sura moja tu, surati Tauba. Kila sura utaona imeanza na nini? Na bismillahi rahmani rahim, kwa maana kwamba zile baraka zisikukose. Ni wangapi hatusomi bismillahi rahmani rahim? Ndiyo maana tunapata majanga, ndiyo maana tunapata matatizo. Ukisoma katika surati Al-Furqan, na shaka aya ya 56 au 59, anasema Ar-Rahmanu fas'alu bihi khabira. Ukitaka kumuomba Mwenyezi Mungu habari zako au kumuuliza Mwenyezi Mungu jambo lolote, fasalu bihi Arrahmanu fasalu bihi khabira, muombe kupitia jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, utapata habari zako zote. Utaona Mwenyezi Mungu anaelekeza ismu Allah na ismu Rahman. Tuko pamoja? Tunaelewana? Lakini katika Bismillahir Rahmani Arrahim kuna jina ambalo ni Rahim, na hili Rahim utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hikma yake. Hii Arrahim ni jina la Mwenyezi Mungu, na hili Arrahim ni jina la Mtume. Arrahim ni katika majina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, lakini hili Arrahim ni katika jina la nani? Katika jina la Mtume. Mwenyezi Mungu amemsifia Mtume anasema bil mu'minina raufu rahim. Kwa hiyo utaona imewekwa rahimu mwisho kwa sababu hakuna dua ambayo itapanda bila ndani yake kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukisema bismillahir rahmanir rahim, pale rahim umemtaja Mwenyezi Mungu na ile rahim pia umetaja jina la Mtume. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim tuitumie katika haja zetu. Mtume Muhammad alimchukua siku moja Abu Huraira akamwambia, ya Aba Huraira, idha tawaddaat, utapokuwa umeshika udhu huko kwenye kulateni pale, faqul bismillahir rahmanir rahim, useme bismillahir rahmanir rahim unapokuwa kwenye kulateni. Fa inna hafadhatuka, hakika malaika zako kiraman katibin, yaktubuna laka alhasanatu hata tafragu, wanakuandikia mema yako mpaka unapomaliza kushika udhu, kwa sababu umesema bismillahi rahmani rahim. Wa idha ghashita ila mraatika au ila ahlik, utapomwingilia mke wako, faqul bismillahir rahmanir rahim, useme bismillahir rahmanir rahim. Fa inna hafadhatuka, hakika wale malaika wako wanaokulinda, yaktubuna laka alhasanatun, wanakuandikia mema hata takhtasilu min aljanaba, mpaka unapomaliza kuoga janaba wanakuandikia tu thawabu. Ni wangapi hawasemi bismillahir rahmanir rahim wanapoingia kwenye mashamba yao? Wengine akili zinaruka, hakumbuki bismillah. Kuna hatari. Mtume akamaliza kumwambia Abu Huraira katika hadithi hiyo kuwa utapokuwa umejaliwa mtoto katika ile shughuli uliyokuwa unaifanya pale kwa mke wako, ikiwa Mungu amekukadiria kupata mtoto, Mwenyezi Mungu anasema fa innal malaikata yaktubuna alhasanati biadadi alanfas til dhalika alwalad, kwamba Mwenyezi Mungu anaamrisha wale malaika wakuandikie thawabu kwa idadi ya manyoya, yani haya manyoya ya malaika walioko katika mwili wa yule mtoto, unaandikiwa thawabu hizo. Kwa hiyo kwa hizi dakika 20 10 sijui zimepita, amesema kidogo tu. Niseme ni kwamba tutumie bismillah, ni kinga kubwa katika biashara zetu, ni kinga kubwa katika majumba yetu. Bismillah ni kinga kubwa katika mambo mengi sana.
Na Mtume kaifundisha bismillah kwa ausa, kwa upana mkubwa sana, na hii ni kidogo kidogo. Inshallah tukipata fursa tena tutazidi kuambiana fadhila za bismillahir rahmanir rahim.